Mtu anaandika Graphite Namz anaipata. Ukiandika tu Graphite Namz YouTube, Facebook, Instagram, kote unapata kwa jina hilo hilo Graphite Namz. Na kuna kazi tumeachia juzi, naona ndo kwanza na siku 5 inaenda. Kwa hiyo mtu akiandika tu Graphite mtandao wote ule, iwe Boomplay, Deezer, iwe ni Amazon, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, pote unakuta unanipata kwa jina hilo hapo.
Kwa jina la Graphite. Alafu wale wengine wanaweza kuona haja ya kutambua jina lako ya kifamilia, yani jina lile ambalo wazazi wamekupatia Graphite.
Ya, jina ambalo wazazi wamenipatia ni kama jina lako wewe. Mimi naitwa Enoki Simoni Biahezi.
Enoki Simoni.
Ya, ndo jina langu la wazazi ambalo wamenipatia.
Tunashukuru sana Graphite. Kwa mambo ya music sijui unawaeleza nini Wakongo ambao wanakufuata kwa muda kama huu, zaidi sana watoto wa Oicha. Sijui unawaeleza nini kwa muda kama huu kupitia simu ya Enoki Kimeme ndani ya kipindi The First Level.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mungu kwanza kuanza kufuatiliwa na watu wa Kongo hapo Oicha. Lakini pia cha kuahidi ni kwamba tayari hapa tayari connection zipo. Kwa hiyo naweza nikakupitia mimi nyimbo zao zinaweza kaanza kupigwa huku kwenye media mbalimbali, kupigwa huku kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Kama mtu atakuwa amefanya kazi vizuri, basi tutasupport na kazi itaenda itaanza kusikika Tanzania.
Oh, Graphite, unaongea kitu kizuri ambako kinanifanya niwe na furaha sana. Yaani ndoto ya kuunda kipindi ilikuwa kwanza songs za Oicha tuzipeleke Tanzania na songs za Tanzania zije huko kama tunavyofanya kupitiza hizo interview, na kitu ambacho kimenipatia furaha mimi ni kuwa wewe umekubali project yangu na kusema utasupport wasanii na kufanya wasikike kwenye TV za huko Tanzania na redio zengi kupitia kazi nzuri ambazo wanafanya.
Ya, hiyo ni tutaifanya kwa sababu wote tupo kwenye industry moja. Mtu akifanya muziki Kongo, mtu anafanya muziki wa Tanzania, wote tupo ndani ya sanaa. Kwa mimi ndugu yangu wa Oicha hapo Kongo akifanya kazi nzuri, akinitumia Graphite imetoa kazi, mimi nitasupport. Naifikisha sehemu ambayo nataka kufika kwa uwezo wangu, na Tanzania wataanza kumjua pia, kwa sababu wote tupo tunafanya. Ndio maana mimi najisikia vizuri sana kuona mpaka sasa hivi kuna watu wananisikiliza, kuna watu washaanza kunifollow kwenye mitandao, nishaanza kuona. Kwa na feel proud sana kwa sababu ni wote tunafanya muziki.
Graphite, unawezaje kufanya kugawanya nafasi nani wakati zako, unafanya uproducer pia unaunda music, unawezaje kugawanya hizo wakati ili vyote uviweze bwana?
Yaani kila kitu ni mikakati yako mwenyewe unavyoamua. Mimi kama mimi, kwa sababu waga nafanya kitu kama hichi nikiwa na feeling maybe nimefuata kitu cha kufanya, najisikia nataka kuunda beat, naongea na producer wangu, namwambia tunafanyaje hapo, tunashauriana, tunatengeneza kazi. Na waga kila kitu ni idea. Ukishapata idea unaanza kutafuta idea, beat linakuja tu kichwani, unafanya na unatenga muda wako kwamba muda huu ni kwa niaba ya kazi, kama ni kazi ya rebo, au muda huu ni kwa niaba ya kazi ambayo nataka nifanye kama mimi. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, napata muda wa kufanya kazi huku, napata muda wa kufanya kazi huku kulingana na majukumu yangu ambayo ninayo.
Ndugu yangu Graphite, kuna wale wengine wanapenda wajue masonge zako zengi sana, wanajua pengine Graphite amefanya collaboration na msanii gani Tanzania kwa ulimwengu wake.
YP Mchalazma, Farad Namz, na kuna watu wengi ambao tayari tumefanya kazi na zimesogea, lakini mpaka sasa hivi tupo kwenye sababu ya kumtafuta Beka Flavour ndo tufanye naye kazi.
Beka Flavour ndio collab ambao unataka kufanya leo.
Yaani maana yake ndio hiyo ndio ipo kwenye mpangilio ambao tayari tushaiandaa, imebaki tu kukutana na Beka mwenyewe na kuongea kitu ambacho vile vinahitajika, tunafanya kazi yani.
Lakini Graphite, kuna swali ambalo unanijia kichwani bwana. Nyinyi mnafikiria kuja kufanya hata show huko Kongo ama mnajilimit huko tu Tanzania tu?
Hapana, tunatamani sana kuja kufanya vitu kama hivyo, lakini ilikuwa ni bado mtu hujapata connection. Unajua hata kama ni unajua sisi sehemu tu tunaingia hatuzuiliwi. Sehemu yote msanii unaenda kufanya show huzuiliwi, lakini sasa ni ile connection kwamba nikienda kabla hata show kuna watu ambao naweza nikafikia kwao kanipokea, hata kama nafikia guest, kuna ile yani kuna ile mtu kama friendship tayari ashanijua mimi ni Graph natokea wapi naenda sehemu fulani hivi, unajua. Kwa hiyo ule ukaribu tulikuwa bado hatuna, lakini tulikuwa tunatamani sana kufika sehemu kama hizo, na tuna mambo hapo mengi ya kuzungumza, lakini tuzungumze ni short, ni kwamba wasanii wa hapo Oicha Kongo kwanza wanatakiwa kwanza wajione kama tayari na wao huku Tanzania tushaanza kuwajua, kwa sababu tayari tushapata connection nao tunao.
Aya. Aha.
Kwa hiyo ni vizuri sana wajione kama tayari tushaanza kuwajua Tanzania. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa anafanya asione aibu kusema kwamba mimi nimefanya kazi na nataka kazi yangu ifike sehemu. Tusikubali kazi ziishie hapo.
Aha.
Tusikubali kazi Ziishie hapo, wala sisi tusikubali kazi zetu ziishie Tanzania, kwa sababu tunatamani kufika nje nje mpaka tuje tuvuke pote ambapo tunatamani kufika. Nachotaka kumalizia kuambia ndugu zangu hapo waone kama tayari ni kama hapo nyumbani, yaani Tanzania waone kama hapo nyumbani ni amani. So itakuwa ni vizuri sana na tutafanya kwa ushirikiano sana.
Ndugu yangu nashukuru sana. Na nikizani ndani ya dakika chache hiyo simu ambayo tumepigiana kwa interview itakuwa tayari imetembea mitandaoni.
Ya, hii imetembea kwa sababu before tumepost na watu wanajua kwamba tumefanya. Ya, ni vizuri tunaishi nao, mfano mzuri tunawaka kina hawa, mbona ndugu zetu wakubwa na wametoka Kongo na nafasi hapa kina Fally Ipupa, kuna mtu kama kuna kina Christian, kina Stan hawa tupo nao, kuna watu wengi tu, kuna kina Pacho tunao tu hapa tunaishi nao. Kwa hiyo ni familia, kwa sababu mwanamuziki yoyote ile kutana na mwanamuziki mwenzake ni moja familia.
Lakini wa nani, unajua mastaa wengi na wasikilizaji ambao wanafuata kipindi kama hiki wanasema kwa nini ndugu yetu hajatusalimu, kwa nini GRAPHAT hajatusalimu hata na akapela, ama sijui atatuaga namna gani akapela kwanza. Wanataka wasikie mistari ya GRAPHAT kwa muda kama huu. Sijui utafanya ka kidogo tu, ka sekunde chache tu.
Mimi nipo kwa ajili ya kuwatumikia wao, hata wakitaka nyimbo 100 tunafanya, kwa sababu nipo kwa ajili yao.
Twende basi GRAPHAT.
Basi nashukuru sana kwa nafasi. Nyimbo ambayo tayari ambayo unajua ipo kwenye chat ambayo inatembea sana, kuna piano alafu kuna nyimbo ya kawaida. Sasa wangechagua nyimbo gani wanataka tufanye kwa muda huu? Kuna mapiano, kuna singeli, kuna nyimbo ya kawaida kwa mapenzi, kuna nyimbo ya kukataa mapenzi. Kwa wangechagua kwanza nyimbo gani kwanza?
Unajua tayari tumeshapiga song hiyo ya kukataa mapenzi hapo kunako radio. Tunataka tupigie kwanza. Unajua leo song ambazo zinavuma sana ni za piano ama piano. Tuimbie kwanza mapiano.
Piano langu linatoa mapenzi ya Nikome, inaenda kwa jina hilo sasa hivi.
Tuingizie bwana.
Nilivyosikia mapenzi kiroho kilichachawa. Nilivyokuwa mimshenzi nikara bila kunawa. Tena nimeyafanya kwa sana ila sa faida hayana. Nimeshachoka kudanga jamani, mina ya mwaga. Maana nilivyompenda Sara wa nyuma akanifanya ni msau Mwajuma, alivonihonga gari na nyumba, alinipaga kwa mbele na nyuma. Mapenzi ni uchwara, siyataki tena, yashanivua ndara. Kumbe ni ushenzi na ufara, kuliko mapenzi bora pombe na sigara. Oya wauni mapenzi yanikome. Hiyo ni baadhi ya verse kwenye nyimbo ambayo tayari inatoa mapenzi.